Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mazishi ya watu zaidi ya 40 waliokufa katika mashambulio mawili ya bomu la kujitoa mhanga katika makanisa ya Kikoptic nchini Misri yaanza. Licha ya kutaja jinsia ya mtoto wakati wa ujauzito kuwa kinyume cha sheria, takriban mimba za watoto wa kike 600,000 zatolewa kila mwaka nchini India. Maelfu ya watu walazimishwa kuhama makazi yao katika jamii ya wavuvi nchini Nigeria.
Na katika michezo, ushindi mkubwa wa wanandoa mjini Paris. Paul Lonyangata na mkewe Purity wanazungumziwa kote duniani na ni baada ya kushinda mbio za marathon mjini Paris hiyo jana.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mazishi ya watu zaidi ya 40 waliokufa katika mashambulio mawili ya bomu la kujitoa mhanga katika makanisa ya Kikoptic nchini Misri yameanza kufanyika. Kulikuwa na umati mkubwa wa waombolezaji katika makazi ya watawa na sauti za maombi ya Wakristo wa Kikoptic na nyimbo zilisikika kwa wingi. Kufuatia madhara ya shambulio hilo, rais wa nchi hiyo ametangaza hali ya hatari kwa miezi mitatu nchini kote Misri. Mashambulio ya mabomu yalitokea katika miji ya Alexandria na Tanta karibu na Cairo. Kundi linalojiita Islamic State limejitaja kuhusika. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Huu ndio wakati aliyejitolea muhanga alipokaribia kanisa kuu mjini Alexandria. Mlinzi anamzuia kuingia na kumwelekeza eneo la kukaguliwa. Sekunde chache baadaye anategua bomu lake. Siku ya sherehe kwa Wakristo ikageuzwa kuwa tukio la kutisha. Mkuu wa kanisa la Kikoptic Papa Tawadros alikuwa ndani lakini hakudhurika. Shambulio hili liliratibiwa. Eneo lililolengwa kwanza ni kanisa la Mtakatifu George katika mji wa Tanta. Pia lilikuwa limejaa waumini wa kisali.
Hali hii inatia uchungu sana, si haki kabisa. Mamlaka zimekuwa zikitahadharishwa kabla kwamba kanisa linalengwa. Kwa nini hatua hazikuchukuliwa kuwalinda watu?
Saa chache baadaye, huu ndio ukawa ujumbe kutoka kwa rais wa Misri.
إن في مجموعة إجراءات تم اتخاذها أو سيتم اتخاذها، على رأسها إعلان حالة الطوارئ بعد استيفاء الإجراءات القانونية والدستورية لمدة 3 شهور في الدولة المصرية.
Hatua kadhaa hazina budi kuchukuliwa. Ya kwanza ni kwamba tunatangaza hali ya hatari kwa nchi nzima kwa miezi 3 mpaka hatua muhimu za kisheria zimalizike. Tunatangaza hali ya tahadhari kwa lengo la kulinda nchi yetu na kuimarisha ulinzi.
نعلن حالة الطوارئ مش أبدا إلا عشان نحمي بلدنا.
Hatua hii ina maana kuwa jeshi litapelekwa kusaidia polisi kulinda majengo muhimu na vikosi vya usalama vitaweza kuwakamata washukiwa bila kuwa na waranti. Ni tangazo la muhimu. Misri kwa miongo miwili imekuwa chini ya utawala wa hali ya tahadhari. Kutokuwa kwake maarufu kulichangia mapinduzi ya kiraia mwaka 2011. Lakini inatokea wakati kundi la Islamic State limeonya kuwa litaongeza mashambulizi yake kwa Wakristo wa Misri. Mazishi ya kwanza tayari yalishafanyika jana Jumapili na mengine yamefuatia leo. Kwa Wakristo wa Kikoptiki Misri, bado ni siku nyingine tena ya maombolezo. Baada ya miongo kadhaa ya kubaguliwa, jamii yao inafahamika kwa uvumilivu na inatoa wito kwa ulinzi kuimarishwa zaidi katika nchi yao wenyewe. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mawaziri wa mambo ya nje kutoka kundi la nchi 7 zilizoendelea zaidi kiviwanda wanajadili hatua zitakazochukuliwa baada ya shambulio la kemikali na serikali ya Syria nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson amesema nchi yake itachukua hatua dhidi ya yeyote anayeshambulia wasio na hatia. Waziri wa masuala ya nje wa Uingereza Boris Johnson amesema mkutano huo wa siku 2 nchini Italia utajadili vikwazo zaidi dhidi ya viongozi wa jeshi la Urusi na Syria.
Mwanamume wa Kirusi amekamatwa nchini Hispania akishukiwa kufanya jaribio la kushawishi uchaguzi wa Marekani mwaka jana. Polisi wanasema alikamatwa na kitengo cha teknolojia baada ya agizo kutolewa kwake kukamatwa mjini Barcelona siku ya Ijumaa. Vyombo vya habari vya Hispania na Urusi vimemtaja mtu huyo kama Peter Levachov. Mwanaharakati na msomi anayefahamika vyema amefikishwa mahakamani leo nchini Uganda kwa shtaka la unyanyasaji wa kimtandao baada ya kumwita Rais Yoweri Museveni jozi ya makalio kupitia ukurasa wake wa Facebook. Stella Nyanzi alikanusha mashtaka akijitetea kwamba yeye alitumia tu lugha ya picha kama silaha. Maandishi ya Bi Nyanzi yalijiri baada ya uamuzi wa serikali kukiuka ahadi yake ya kutoa bure vitambaa vya mabinti maskini kwa kutumia wakati wa hedhi. Kwa miongo mingi sana, India imekuwa ikijitahidi sana kukomesha suala la kutoa mimba baada ya kutambua jinsia. Ijapokuwa jambo hili ni kinyume cha sheria kwa madaktari kufichua jinsia ya mtoto wakati mama akiwa mjamzito, inakisiwa kwamba mimba za watoto wasichana 600,000 hutolewa kila mwaka. Kwa mara nyingine tena, suala hili limejitokeza tena baada ya kugunduliwa jambo baya sana katika jimbo la Maharashtra lililo magharibi mwa India. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Ni ugunduzi wa kutisha. Ni mabaki ya mimba changa zilizotolewa, yaani viini tete, vimepatikana hapa vikiwa vimezikwa. Vilikuwa 19, vyote vimetiwa ndani ya mfuko wa plastiki na kutupwa. Hali hii imebainika baada ya Swati Jamjed aliyekuwa na umri wa miaka 25 kufariki kutokana na madhara yaliyotokea wakati wa utoaji mimba. Familia yake imesema mume wake alimlazimisha kutoa mimba hiyo kwa sababu ilikuwa ni mimba ya mtoto wa kike. Wakapeleka habari polisi na ndiyo kukagundulikana genge linalofanya kazi ya kutoa mimba watoto wasichana.
थोडक्यातच सांगणे तुम्हाला.
Binti yangu hatorudi tena, lakini angalau mambo haya hayatofanyika tena ikiwa hatua zitachukuliwa. Kama wazazi wa msichana nchini India, unapitia mambo mengi, kumlea binti yako na kumwozesha. Lakini kuna faida gani ikiwa inamalizikia kama hivi?
Hadi sasa polisi wamewakamata watu kadhaa, akiwemo mume wake mwanamke huyo aliyefariki na pia madaktari watatu. Hii ndio hospitali ambayo maovu yote yalitendeka. Nchini India, tabia ya kuchunguza jinsia ya mtoto ambaye bado yuko tumboni ni kinyume cha sheria na adhabu kali kwa wanaofanya uhalifu huo, ikiwemo kifungo cha gerezani. Lakini watu bado wanajitafutia maisha kwa kufanya uovu huo kote nchini India. Na hii ni kwa sababu jambo hili linafanywa sana licha ya kampeni za serikali za kuokoa mtoto wa kike.
लड़की लायबिलिटी है।
Mtazamo wa watu India ni kuwa ukizaa mtoto wa kike umepata hasara.
में जन्म लेती है तो लड़की के लिए दहेज का इकट्ठा करना अनिवार्य बन जाता है।
Ikiwa atazaliwa mtoto wa kike, basi familia inajua tu itabidi waweke pesa za mahari wakati akiolewa.
Bharat की कोई भी बेटी अगर शादी करने से मना कर दे या दहेज देने से मना कर दे तो उसका घर वालों का और उसका जीना दुश्वार हो जाता है।
Hivyo badala ya kumlea msichana na kumsomesha, inabidi uwe na fedha nyingi ili kumwozesha. Hivyo ndio maana wanaona bora mimba itolewe.
इसको हमें समझना पड़ेगा।
Ukweli ni kwamba hata mahari ni kitu cha kinyume cha sheria nchini India, lakini sheria hazifuati nchini. Kwa mabinti wengi nchini India kuna mapambano katika kila hatua ya maisha, na kuna baadhi yao hata hawapati fursa ya kupambana nayo. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Umati mkubwa umekusanyika kwa mazishi ya watu zaidi ya 40 waliokufa katika mashambulio mawili ya bomu la kujitoa mhanga kwenye makanisa ya Kikoptic nchini Misri. Rais wa nchi hiyo ametangaza hali ya hatari kwa miezi mitatu nchini kote Misri kufuatia madhara ya shambulio hilo. Kwa miongo mingi sana, India imekuwa ikijitahidi sana kukomesha suala la kutoa mimba baada ya kutambua jinsia. Licha ya juhudi hizo, inakisiwa kwamba mimba za watoto wasichana 600,000 hutolewa kila mwaka nchini India. Suala hili limejitokeza tena katika jimbo la Maharashtra ambapo mimba 16 zimepatikana kutolewa.
Sudan Kusini imetajwa kama moja ya maeneo magumu zaidi kuishi kama mwanamke. Vifo wakati wa uzazi pia vimesajiliwa vingi zaidi duniani. Ni 6% pekee ya wasichana wanaomaliza masomo ya msingi. Na haya yanatokea wakati ambapo uhalifu wa kivita umekithiri, huku ubakaji ukitumiwa na wapiganaji kama silaha katika vita. BBC imekwenda kuzungumza na wanawake nchini humo kama anavyosimulia Dayo Yusuf.
Katika kijiji kinachodhibitiwa na wanajeshi na ambacho kimehamwa na watu wengi, Jennifer Poni amepata namna ya kujipatia riziki yake kwa kutengeneza pombe kutoka kwa nafaka.
Tana da na ga mun zede. Ana kan ma mun kwes.
Anaelezea mbinu yake ni sawa na kutengeneza kahawa kutumia masufuria haya makubwa.
Ana osul indu kusara. Saman tani bitala bari kusara leita kaman.
Jennifer aliacha shule akiwa na miaka 12 na mtoto wake wa kwanza kati ya wanne alionao alimzaa akiwa na miaka 14.
Kan ta ma mun kwes. Delisa kusarat.
Sasa amekwama katika vita hivi. Anapata pesa kidogo tu ya kula kila siku, lakini haitoshi kumsafirisha nje na familia yake.
E asade asana na gigen zedede ana sibu biuta
Mambo mengi sana yamefanyika hapa Yei.
ana fet mara
Nilijionea mwanamke mjamzito akiuawa.
mini asani kanta gen bara na fi ajata nin gi fi gisim zol.
Walimkata tumbo na kumuua mtoto wake. Unapokwenda kuvuna shambani, unaweza kuishi au ufe.
Sometime ana nusuwan de sometime ta bai nas bes.
Mambo mengi yanafanyika.
Watu milioni 3 wamekimbia makwao nchini Sudan Kusini, lakini 250,000 wameishia kambi za muda za Umoja wa Mataifa zinazowapa ulinzi.
Di sijenen wala
Mama Rita alikimbilia hapa kutokana na hofu kuwa angeuawa kwa ajili ya ukoo wake.
siana ka kem tere me kwe je ga long wo gar chu ke tin ka dwel wal ma te ka tin ka dwel goro dia de gwa ka dwel goro ne de ka lar ka ne ti e lu chien ka kalu ma ka kalu cha ku lu di lu mi na na ma kalu le lu chien kwa chien je ne che ya ga do
Maisha katika kambi hizi siyo nzuri. Hakuna chakula cha kutosha wala dawa. Lakini siwezi kurudi katika nyumba yangu kwa kuwa ilivunjwa. Tulifukuzwa na watu wengine.
Sasa yeye na kundi lake wanasaidiana kuleta umoja kambini na kuwalinda watu.
man mai ka kula go na mai ne dan bi lu njo.
Hapa mambo mengi hutokea. Kuna utekaji nyara na ubakaji. Wakati mwingine wanawake wanaokwenda kununua chakula wanaweza kutekwa na wanajeshi na wanawabaka.
Takriban nusu ya wanawake nchini Sudan Kusini wanaolewa kabla ya kufikia miaka 18, na imetajwa kuwa mojawapo ya sehemu mbaya zaidi duniani kuwa mwanamke.
How we are actually valuing education in South Sudan here that as we know that in
Ni wachache sana wanaofika shule za upili.
Kama ujuavyo, hapa Sudan Kusini watu wengi hawathamini masomo.
South Sudan, so they came here as you girls who I think that we are lucky because we are in school now.
Achol Majur ana miaka 19. Yeye ndiye mkuu wa wanafunzi.
They want to know actually how to mean to be a girl.
Ameazimia kuhakikisha wasichana zaidi wanakaa shuleni.
Since I know the benefit of education as a girl, I also
Kwa kuwa najua manufaa ya elimu kama msichana, nataka pia wasichana wengine wajue. Kwa hiyo saa zote nawapa ushauri. Sitaki kuwa na faidi peke yangu. Ukimwelimisha msichana, unaelimisha jamii. Lakini haitakuwa na maana yoyote ukimwelimisha msichana, umtelekeze kijana. Lazima uwape wote elimu pamoja ili waendeleze taifa.
both boys and girls.
Achol analenga kuwahimiza wazazi wawapeleke watoto wao shuleni. Dayo Yusuf, BBC.
Maelfu ya watu wamelazimishwa kuhama makazi yao katika jamii ya wavuvi ya Otodo Gbame nchini Nigeria. Serikali inasema wakazi hao wamevamia makazi hayo. Watu walioshuhudia tukio hilo wamesema mtu mmoja amepigwa risasi na kufa na mwingine kujeruhiwa vibaya baada ya polisi kufyatua risasi. Serikali ya jimbo la Lagos imekana madai hayo. Imesema kifo cha mtu huyo kimetokea kabla ya shughuli ya kuhamisha kuanza. Beryl Wambani anatuarifu zaidi.
Baadhi ya wavuvi wamekuwa wakivuka na kuja upande huu wa pili wa Wangwa. Kwa umbali unaweza kuona eneo la Otodo Gbame. BBC haikuruhusiwa kwenda huko kwa sababu tumeambiwa kuna watu wenye silaha. Ghasia zilizuka mwishoni mwa wiki. Watu walioshuhudia wamesema polisi wametumia gesi ya kutoa machozi na hata risasi za moto pia. Watu kadhaa wamepigwa risasi. Baadaye walitakiwa kuondoka katika makazi yao wakakimbilia baharini huku makazi yao yakiteketezwa kwa moto.
I was too scared. I'm not scared. I don't really comfortable as I was standing here now. I'm not comfortable here.
Niliogopa mno, niliogopa sana.
To speak, I'm just trying putting myself effort to speak now.
Hata hapa nilipo nina wasiwasi. Sina utulivu. Najitahidi sana kuzungumza kwa sababu kila kitu changu kimeungua na moto.
Because all my properties are burned.
Sioni hata sababu ya kuwa hai.
What else do you think I'm in life to do again?
Hakuna.
Nothing.
Msemaji wa polisi ya Lagos amekanusha taarifa kuwa polisi walifyatua risasi. Amesema eneo hilo ni makazi yasiyo halali ambayo yanaficha majambazi na wateka nyara.
Serikali inasema inatekeleza tu wajibu wake kwa kuwaondoa. Imesema wakazi hao wamevamia eneo hilo na hakuna pingamizi lolote la mahakama la kuzuia kuwaondoa. Hata hivyo, wakazi wa hapa wanapinga mtazamo huo. Wanaamini kuwa eneo hili litauzwa kwa wawekezaji na kwao huu ni mfumo wa jinsi serikali inavyowapendelea watu wenye fedha na kukandamiza watu masikini. Beryl Ombani, BBC.
Muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Usikate tamaa hata kama umejaribu mara ngapi. Mcheza golf huyu Uhispania sasa ni bingwa wa taji kubwa, lakini baada ya kujaribu mara 74. Utapata maelezo zaidi kuhusu ushindi wake na pia taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika idhaa ya Kiswahili ya BBC na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Asante Zuhura na karibu wewe.
Asante.
Tunaanza na ligi kuu ya England ambapo Arsenal usiku huu wanaweza kurejea kwenye nafasi ya 5 ligi kuu ya England endapo watapata ushindi dhidi ya Crystal Palace. Ni mtihani mkubwa kwa Arsene Wenger, meneja wao, wanapokabiliana na Crystal Palace ambayo imekuwa inaimarika sana karibuni. Palace wameshinda mechi 4 kati ya 5 walizocheza karibuni, mkiwemo ushindi dhidi ya viongozi Chelsea, jambo ambalo Wenger hawezi kulipuuza.
The win of Crystal Palace at Chelsea is in the continuity of what we have seen in the Premier League since the start of the season.
Ushindi wa Crystal Palace dhidi ya Chelsea ni mwendelezo wa kile ambacho tumekiona katika ligi tangu mwanzo.
Surprising results because all the difference between the teams has become shorter and smaller, so anything can happen in any game.
Matokeo ya kushangaza. Sababu ni kwamba tofauti kati ya timu mbalimbali imepungua na lolote linawezekana.
But it doesn't change basically my thinking about the game.
Lakini hiyo haibadilishi mawazo yangu kuhusu mechi ya leo.
We know we have to play our best to win the game.
Lazima tufanye bidii ili kushinda.
Na kwa sasa Arsenal wako kwenye nafasi ya 6 kama unavyoona hapo kwenye 10 bora. Walishuka kufuatia ushindi wa Manchester United mwishoni mwa wiki. Naam, ushindi wa mume na mke wa mbio za marathon za mjini Paris umeendelea kuwa hadithi kote duniani. Paul Lonyangata kutoka Kenya alishinda upande wa wanaume, naye mkewe Purity Rionoripo akaibuka mshindi upande wa kinadada. Jumla ya wanariadha 57,000 walishiriki mbio hizo katika mji mkuu wa Ufaransa, ambapo Lonyangata alipata ushindi mkubwa zaidi katika ukimbiaji wake alipomaliza kwa muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 10 licha ya kupoteza muda akichukua maji ya kunywa. Mkewe Purity Rionoripo alifanya mbio hizo kuwa swala la familia, akiweka rekodi mpya ya mbio za Paris alipomaliza kwa muda wa saa 2 dakika 20 na sekunde 50, na pia rekodi yake binafsi akapunguza kwa dakika 4. Ushindi wa wanandoa hao ulirejesha tabasamu kwa wapenzi wa riadha nchini Kenya kwa sababu ulikuja saa 48 tu baada ya shirikisho la riadha duniani kuthibitisha bingwa wa Olimpiki Jemima Sumgong alipatikana ametumia dawa iliyopigwa marufuku mjini Paris. Mashindano mjini Paris, mashindano ya wanaume na wanawake, nafasi za tatu za kwanza zilichukuliwa na Wakenya. Golf sasa, na Sergio Garcia kutoka Uhispania alinyakua taji la The Masters baada ya kumshinda Justin Rose wa England. Ni ushindi wake wa kwanza wa taji kubwa na alikuwa akijaribu kwa mara ya 74. Baada ya mashimo 72, Garcia pamoja na mpinzani wake Rose walikuwa alama sawa 9, lakini katika yale mashimo ya ziada na ya kumalizia mchezo Garcia akapata la 18. Mchezo wa golf una mashindano makubwa manne tu, na sasa baada ya kushinda hilo la The Masters, Garcia anamulika yale ya Open Championship, US Open na USPGA ambayo siku zote anamaliza kwenye nafasi kwenye 10 bora. Anakuwa mchezaji wa tatu kutoka Hispania kushinda The Masters. Tumalize na mchezo wa raga kwa sababu Fiji imenyakua taji la Hong Kong Sevens kwa mara ya tatu mtawalio walipoishinda Afrika Kusini alama 22-0. Kalion Nasoko ndiye aliyekuwa nyota wa mchezo. Kati ya tries 4 zilizopatikana kwenye fainali hiyo alifunga 2. Afrika Kusini inabidi wasubiri mwaka mwingine ili kujaribu kutoa taji la Hong Kong kwa mara ya kwanza, lakini bado Afrika Kusini wanabakia kileleni katika mfululizo wa mashindano ya ulimwengu ya Rugby Sevens yanayoshirikisha wachezaji 7 kila upande, na Fiji wanapanda hadi nafasi ya pili. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Zuhura.
Shukrani sana Peter. Naona Sijui na wewe unaweza kukimbia na mkeo anaweza kukimbia au wapi?
Sana tena, ngoja mashindano yajayo ndio sisi.
Densi ya mabuti ya mpira ni mfumo wa sanaa ulioanzishwa miaka mingi iliyopita katika machimbo ya dhahabu nchini Afrika Kusini. Lakini sasa densi hii imekuwa kimbilio kwa watoto wengi katika mtaa wa Langa mjini Cape Town. BBC imekutana na mwanzilishi wa mradi wa Happy Feet anayefanikisha densi ya mabuti ya mpira mtaani Langa.
Tunatumia mziki wa dansi kujitoa katika umaskini, tunajitoa kutoka ukahaba, tunatumia dansi kujitoa katika uhalifu.
My name is Siviwe, and my last name is Binda.
Jina langu ni Sifiwe Binda. Mimi ndiye mwanzilishi wa mradi wa Happy Feet, na hapa tunachofanya ni kutumia mziki wa dansi kuwavutia watoto, na dansi yenyewe ni aina ya gumboot dance.
I'm the founder of Happy Feet Project. And here, what we do, we use dance to attract kids. And the kind of dance we use
Kupitia mziki huu tunachokifanya ni kueleza elimu na pia umuhimu wa lishe bora.
through the dance, what we do is promote
Happy Feet ilianza mwaka 2007 na sababu ya kuanzisha mradi huu ni kwa sababu ya watoto wa hapa wanaishi nyumba ndogo za mabanda, labda familia tatu katika chumba kimoja.
Happy Feet.
Nafasi ni ndogo, kwa hiyo wanacheza nje kila mara. Na tatizo nililoliona nilipokuwa naishi hapa mwenyewe ni kuwa hakuna maelekezo kwa watoto. Nilipoanza kufanya kazi ya utalii, nilitaka kufanya kitu kuwaokoa watoto hawa. Nilijiuliza ni nini naweza kufanya ili wasitumbukie katika matatizo yale yale.
The international tourists play a huge role, not only in supporting us financially, but for them to be exposed to someone from New York, for them to touch and smile and talk to someone from Paris, for them to talk with someone from South Korea.
Watalii wa kimataifa wana faida kubwa, sio tu kutunufaisha kifedha, lakini kuwaona watoto wakikutana na mtu kutoka New York, wanapomgusa na kucheka na mtu kutoka Paris, wanapozungumza na mtu kutoka Korea Kusini, inawafahamisha kuwa kuna dunia kubwa.
It makes them to understand. The idea around this was to expose them to life outside the township.
Lengo la mradi huu ilikuwa kuwakutanisha na dunia nyingine nje ya kijiji chao. Tunawaambia watalii, msaidie mtoto,
We're saying to the tourists, uniform and transport for them.
mlipie karo ya shule, nauli yake na sare za shule.
For me to see that happening here, I don't know, it's going to blow my mind.
Na kuona hilo linafanyika hapa linanifurahisha sana.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, ni kuhusiana na ile taarifa ya India ambapo mtu akiwa na ujauzito akijiona na mtoto wa kike anaitoa mimba. Mbaga Karim yeye anahisi kwamba, utamwona hapo sasa hivi, anahisi sio jambo zuri kuwabagua watoto, maana mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. India, acheni ubaguzi huo kwani mnakiuka haki za mtoto. Nicholas Makoe anasema huo utaratibu sio mzuri, kwani itafika wakati vijana wa kiume wakose wasichana wa kuwaoa. Na King Majuto anasema dhana ya kuchagua mtoto wa jinsia fulani ina madhara. Moja ni pale anapozaliwa mtoto tofauti na matarajio, upendo hupungua. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na hatimaye, je, una mbwa anayependa vitamtam? Basi duka hili la malai au ice cream mjini Mexico lina jawabu. Angalia, malai dukani humu zinauzwa kwa ajili ya mbwa pekee kwa kutumia mtindi wa asili na bakteria ambaye anasaidia kusaga chakula tumboni. Kama unaweza nawe waweza kulamba hizo, usiwe na shaka, ruhusa kabisa, ziko salama. Sijui utaweza.
Kwa mbwa.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho saa na wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Njozi njema, sio?
Umeona ile watoto.